الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، هذه الرسالة السادسة من سلسلة رسائل الشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى. Tulianzia al-usulu thalatha na leo ni risala hii ya sita, al-qawaid al-arba. Qala Sheikh al-Islam Muhammad ibn Abd al-Wahhab rahimahullah ta'ala, bismillahir rahmanir rahim, as'alu Allah al-karim rabbal arshil azim أن يتولاك في الدنيا والآخرة، وأن يجعلك مباركا أينما كنت، وأن يجعلك ممن إذا أعطي شكر، وإذا ابتلي صبر، وإذا أذنب استغفر، فإن هؤلاء الثلاث عنوان السعادة. شيخ الإسلام Muhammad ibn Abdul Wahhab ameanza risala hii kwa dua. Anasema, as'alullah al-karim rabbal arshil azim, namuomba Allah mtukufu Mola wa arshi kubwa, an yatawallaka fi dunya wal akhirah, kukunusuru wewe talibul ilmi hapa duniani na akhira, wa an yaj'alaka mubarakan aina ma kunt, na kujalie wewe ni mwenye kubarikiwa popote ulipo. Wa an yaj'alaka mimman idha u'tiya shakar, na kujalie katika ambao akipewa hushukuru. Wa idha btuliya sabar, na akiondwa akipewa mtihani husubiri. Wa idha adhnaba astaghfar, na akifanya dhambi hutaka maghfira. Fa inna haulai thalath unwanu saada, kwani haya mambo matatu ndiyo anwani ya saada, furaha ya dunia na akhira. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, hadhihi alqawaid al-arba allati allafaha Sheikh al-Islam Muhammad ibn Abd al-Wahhab rahimahullah, وهي رسالة مستقلة ولكنها تبع مع ثلاثة الأصول من أجل الحاجة إليها لتكون في متناول أيدي طلبة العلم. Hizi qawaid al-arba, misingi minne ambayo ameitunga Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, ni risala pekee, lakini imechapishwa pamoja na thalathatil usul, ile misingi mitatu, kwa ajili ya kuihitajia ili iwe katika mikono ya wanafunzi. Hii ni risala pekee Alqawaidul Arba, lakini katika kuchapishwa imechapishwa pamoja na thalathatil usul, ile misingi mitatu, kwa sababu ya mahitaji ya wanafunzi, wanahitajia hivyo ili iwe yote katika mikono ya wanafunzi. Walqawaid jamu qaida, qawaid ni jami ya qaida, qaida ni mufrad na qawaid ni jami. Walqaida hiya al-aslu alladhi yatafarra'u anhu masailu kathira au furu'un kathira. Al-asl ni ile ambayo hutokeza kutokana na asli hiyo masaili mengi au furuu nyingi. Al-asli ni kile asli ya kitu, chanzo cha kitu, halafu hutokeza furuu, matawi yake. Kwa hiyo asli Ni ile ambayo yatafarra'u anhu masailu kathira au furu'un kathira. ومضمون هذه القواعد الأربعة التي ذكرها الشيخ رحمه الله معرفة التوحيد ومعرفة الشرك. Madhumuni ya misingi hii minne ambayo ameitaja Sheikhul Islam rahimahullah, madhumuni yake ni kujua tauhid na kujua ushirikina. Hadha huwa madhmunu hadhihi alqawaid al-arba'a. Wa madhmunu hadhihi alqawaid al-arba'a allati dhakaraha ash-shaykh rahimahullah ma'rifatu at-tauhid wa ma'rifatu ash-shirk. Madhumuni ya hii misingi minne, madhumuni yake ni kujua tauhid na kujua ushirikina. Lazima mtu ajue tauhidi ni ipi ili afuate na afanye, na ili ajue pia ushirikina ili ajiepushe nao. Kila Muislamu haya ni mambo ya lazima kwake, ajue tauhid na ajue ushirikina. Wama hiya alqaidatu fi at-tauhid wama hiya alqaidatu fi shirki, ni ipi au ni upi msingi katika tauhid na ni upi msingi katika ushirikina? Lazima Muislamu ajue majawabu hayo, lianna kathiran minan nas yatakhabbatuna fi hadhaini al-amrayn, yatakhabbatuna fi ma'na at-tauhid ma huwa wa yatakhabbatuna fi ma'na ash-shirki, kwa sababu watu wengi yatakhabbatun, wanakwenda ovyo katika mambo haya mawili, wanakwenda ovyo na kufahamu ovyo ovyo katika maana ya tauhidi, yani ni yapi maana ya tauhid, na pia wanakwenda ovyo katika kufahamu maana ya ushirikina. Kullun yufassiruhuma ala hasabi hawahu, kila mmoja anafasiri tauhidi na ushirikina kwa kiasi cha hawa za nafsi yake. Waislamu wengi ukiwauliza nini tauhidi hawajui, nini ushirikina hawajui. Kwa ndio maana wengi wanaingia katika ushirikina bila kujijua, kwa sababu hawajui ushirikina ni upi, hawajui tauhidi ni ipi. Na hii ni hatari sana kwa Muislamu. Ni hatari kwa Muislamu kuwa hajui tauhidi ni ipi, ushirikina ni upi, sababu huyu anaweza akafanya ushirikina na akafa katika ushirikina, asali kumbe ni mshirikina, afunga kumbe ni mshirikina, mwenyewe hajijui. Kwa ni hatari, na mshirikina haingii peponi. Mshirikina haingii peponi, mshirikina ni motoni daiman, akifa mtu na ushirikina wake. Kwa asiposoma akajua tauhidi ni ipi ili afuate, ushirikina ni upi ili ajiepushe nao, ni hatari Muislamu asipojua hivyo. Qala Sheikh Al-Fawzan, walakinna alwajiba annana narji'u fi taq'idina ila alkitabi was-sunna liyakuna hadha at-taq'idu taq'idan sahihan saliman ma'khudhan min kitabillah wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wajibu wetu ni kwamba sisi tunarejea katika kuweka kwetu misingi hii, tunarejea kwenye Qur'ani na hadithi. Narji'u annana narji'u fi taq'idina ila alkitabi was-sunna liyakuna hadha at-taq'idu taq'idan sahihan saliman ma'khudhan min kitabillah wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam, ili kuwe kuweka misingi hii ni sahihi na ni kwenye kusalimika, kwenye kuchukuliwa kutokana na kitabu cha Allah na hadithi za mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la siyama fi hadhaini al-amrayn al-azimain at-tauhid au at-tauhid wa-shirki, hasa hasa katika mambo haya Mawili makubwa, tauhid na shirki. Washeikh rahimahullahu ta'ala lam yadhkur hadhihi alqawaida min indihi au min fikrihi kama yaf'alu dhalika kathirun min almutakhabbitin. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah hakutaja misingi hii kutokana na yeye au fikra zake, hakuitoa min indihi wa min jaibihi au min fikrihi kama wanavyofanya wengi katika mutakhabbitin, hao wanaokwenda ovyo. Wa innama akhadha hadhihi alqawaida min kitabillah wa min sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wasallama wa siratihi, isipokuwa amechukua misingi hii kutokana na kitabu cha Allah na sunna za mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam na sira yake. Fa idha arafta hadhihi alqawaida wa fahimtaha sahula alayka ba'da dhalik ma'rifatu at-tauhid alladhi ba'atha Allahu bihi rusulahu wa anzala bihi kutubah. Ukishajua misingi hii na ukaifahamu, itakuwa ni sahali kwako, ni wepesi kwako baada ya hivyo kujua tauhidi hii ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliwapelekea mitume, wa anzala bihi kutuba, na akateremsha vitabu vyake. Ukishajua misingi hii inakuwa ni wepesi kwako kujua hii tauhidi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliwaleta mitume kwa ajili yake na kuteremsha vitabu kwa ajili ya hii tauhid. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Allah subhanahu wa ta'ala tulipeleka katika kila umma mtume na kuwaambia jamaa zake ani'budu Allah, mpwekesheni Allah na jiepusheni na taghut. Kwa hiyo hii tauhid Allah subhanahu wa ta'ala ameleta mitume kwa ajili ya hii tauhid, ameteremsha vitabu vyake kwa ajili ya hii tauhid. Pia sahula alaika ma'rifatu shirki alladhi hadhara Allahu minhu wa bayyana khatarahu wa dhararahu fi dunya wal akhirah. Ukishajua misingi hii pia itakuwa ni wepesi kwako kujua ushirikina. Ukishajua tauhid na utajua ushirikina ambao Allah ameutahadharisha na akabainisha hatari zake na madhara yake duniani na akhira. Hatari za ushirikina na madhara ya ushirikina Allah subhanahu wa ta'ala ametahadharisha katika Qur'ani, katika aya nyingi kuwatahadharisha watu na mambo ya ushirikina. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka wala takunanna min alkhasirin. Yote hii ni tahadhari. Allah anatahadharisha jambo hili la ushirikina kwamba linaporomosha amali za mtu. Amali za mtu zinaporomoshwa kwa ushirikina wa dakika moja. Akifanya ushirikina wa dakika moja, amali zote za miaka 60, 70, 80 zinaporomoka. Badala ya kuwa ni Muislamu anakuwa ni mshirikina, si Muislamu. Madhara na hatari ya ushirikina, aadhana Allahu wa iyyakum min ashirki. Qala Sheikh, wa hadha amrun muhimun jidda, hili ni jambo muhimu sana. Wa hadha amrun muhimun jidda wa huwa alzamu alayka min ma'rifati ahkami as-salah waz-zakah wal-ibadat wa sa'iri al-umuri ad-diniyya. Jambo hili ni lazima sana kwako kuliko kujua hukumu za sala na zaka na ibada nyingine, wasairi al-umuri diniya, na ni muhimu sana kuliko kujua mambo yote ya dini.
Hili jambo la kujua tauhid na kujua ushirikina na kujiepusha na ushirikina, jambo hili ni lazima sana kwako kuliko kujua hukumu za sala na zaka na ibada nyingine. Limadha? Lianna hadha huwa al-amru al-awwali wal-asas, sababu hili ndiyo jambo la kwanza na la msingi, kujua tauhid na kujua ushirikina. Hili ndiyo jambo la kwanza la msingi. Lianna salata wazakata walhajja wa ghayraha min alibadat la tasihhu idha lam tubna ala asli alaqidati as-sahiha wa hiya at-tauhid al-khalis lillahi azza wa jalla. Kwa sababu sala na zaka na haji na nyinginezo katika ibada hazisihi idha lam tubna ala asli alaqidati sahiha, zisipojengewa kwa msingi wa aqida iliyo sahihi. Wa hiya at-tauhid al-khalis lillahi azza wa jalla, msingi wenyewe na aqida yenyewe ni tauhid al-khalis lillahi azza wa jalla, yenye kumtakasia Allah azza wa jalla, kumpwekesha Allah peke yake kwa kumwabudu. Hili jambo ndiyo la mwanzo na ndiyo la msingi kulijua. Ndio Sheikh anasema hili ni lazima sana kuliko kujua hukumu za sala, sababu ukijua sala na hujui tauhidi unaweza ukafanya ushirikina, waona wasali kumbe husali ni mshirikina. Kwa kwanza ni kujua tauhid na kujua ushirikina ili kujiepusha na ushirikina. Mpaka ukijua zile ibadat unafanya ibada ala ilmin na hali ya kuwa ni muwahid, kuliko unajua hukumu za sala na zaka lakini hujui ushirikina, unaweza ukaingia katika ushirikina. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan: waqad qaddama rahimahullah lihadhihi alqawaid al-arba bimuqaddimatin adhima fiha ad-du'a litalabati al-ilmi. Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah ametangulizia misingi hii minne kwa mukaddima adhima, utangulizi mkubwa ambao unakuwaombea wanafunzi, watambih ala ma sayaquluhu, na kuwazindusha haya ambayo atayasema. Ameomba dua kuwaombea wanafunzi na kuwazindusha kwa haya atakayoyasema, haithu qal: as'alullah alazim rabbal arshil azim rabbal arshil karim an yatawallaka fi dunya wal akhirah. Hapo mwanzo akasema rabbal arshil azim, hapa akasema rabbal arshil karim an yatawallaka fi dunya wal akhirah wa an yaj'alaka mubarakan aynama kunt wa an yaj'alaka mimman idha u'tiya shakar wa idha ibtuliya sabar wa idha adhnaba astaghfar fa inna hadhihi thalatha hiya unwanu saada. Kwa hiyo ameanza kitabu chake kwa mukaddima huu wa dua kuwaombea wanafunzi. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan: hadhihi muqaddimatun adhima, huu ni muqaddima adhima, fiha du'a min ash-shaykh rahimahullah likulli talibi ilmin yata'allamu aqidatahu yuridu bidhalika al-haqq. Katika mukaddima huu kuna dua inayotoka kwa Sheikh rahimahullah kumwombea kila mwanafunzi, kila talibil ilm anayejifundisha akida yake, anayetaka kwa hilo haq. Wayuridu bidhalika tajannuba dhalali washirk, na anataka kwa hilo kujiepusha na upotevu na ushirikina. Fa innahu hariyun bi an yatawallahu Allahu fi dunya wal akhirah, huyo ni hakika Allah kumnusuru hapa duniani na akhira. Wa idha tawallahu Allahu fi dunya wal akhirah fa innahu la sabila ila al makarih an tasila ilayhi la fi dinihi wala fi dunyah. Allah akimnusuru duniani na akhira, Huyo hakuna njia ya kupata jambo linalochukiza kumfikia, hakuna njia ya mambo yanayomchukiza kumfikia huyo, si katika dini yake wala katika dunia yake. Hatafikiwa na jambo lolote linalochukiza ikiwa atapata nusra ya Allah azza wa jalla. Qala ta'ala, Allahu waliyu alladhina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Allah ni wali, ni mpenzi wa wale wenye kuamini, anawatoa katika giza kuwapeleka katika mwangaza. Walladhina kafaru awliyauhum at-taghut, na wale waliokufuru wapenzi wao ni taghut. Fa idha tawallaka Allahu akhrajaka min adh-dhulumat, dhulumati shirki wal-kufr wash-shukuk wal-ilhad ila nuri al-iman wal-ilmi an-nafi' wal-amali as-salih. Allah akikunusuru hukutoa katika giza, giza la ushirikina, giza la ukafiri, giza la shaka, kutia shaka katika mambo ya dini, giza la ilhad, kupotoka, kukupeleka kwenye mwangaza wa iman na mwangaza wa ilmi nafi' wal amali salih. Dhalik bi anna Allaha maula alladhina amanu wa anna alkafirina la maula lahum. Hilo ni kwamba Allah ni maula alladhina amanu, ni mwenye kuwanusuru wale walioamini, na makafiri hawana wenye kuwanusuru. Dhalika bi anna Allaha maula alladhina amanu wa anna alkafirina la maula lahum. Yaqulu Sheikh al-Fawzan, fa idha tawallaka Allahu biriayatihi wa bitawfiqihi wa hidayatihi fi dunya wa fil akhirah fa innaka tas'adu sa'ada la shaqaa ba'daha abada. Allah anapokunusuru kwa kukihifadhi na kukupa taufik na kukuongoza hapa duniani na akhira, fa innaka tas'adu saada, wewe unapata furaha ambayo la shaqaa ba'daha abada, haina uovu baada yake kabisa milele. Fi dunya yatawallaka bilhidaya والتوفيق والسير على المنهج السليم. Hapa duniani Allah anakunusuru kwa kukupa hidaya na taufik na kwenda au na kufuata manhaji iliyosalimika. Wa fil akhirah yatawallaka bi an yudkhilaka jannatahu khalidan mukhalladan fiha la khawfun wala maradun wala shaqaun wala kibarun wala makarih. Huko akhira Allah subhanahu wa ta'ala atakunusuru kwa kukuingiza katika pepo yake hali ya kukaa milele humo. Hakuna hofu, hakuna maradhi, hakuna uovu, hakuna uzee, hakuna mambo yenye kuchukiza huko peponi. Peponi hakuna hofu, hakuna kwamba ukitembea ogopa ogopa labda mkora atakuvamia kupo kwenye simu, hakuna kitu hicho. Hakuna maradhi, hakuna hata mafua kule, hakuna hata mafua, naam. Wala shaqaa, wala hakuna uovu, hakuna utu uzima, watu wote ni vijana, hakuna utu uzima huko, ni vijana watupu. Wala makari, wala hakuna vitu vya kumchukiza mtu kabisa. Hadhihi wilayatu llahi liabdihi almu'min fi dunya wal akhirah. Hii ndiyo wilaya, upenzi na unusuru wa Allah anavyomnusuru mja wake mu'min hapa duniani na akhira. Ja'alana Allahu wa iyyakum mimman yatawallahu Allah fi dunya wal akhirah. Qala wa an yaj'alaka mubarakan aina ma kunt, katika dua ya Sheikhul Islam, na akujalie Allah ni mwenye kubarikiwa popote ulipo.
Idha ja'alaka Allahu mubarakan aina ma kunta fahadha huwa ghayatul matalib. Allah akikujalia ni mwenye kubarikiwa popote ulipo, hii ndiyo mwisho wa yanayotakiwa na kila mtu. Yaj'alu Allahu albarakata fi umrik, Allah subhanahu wa ta'ala hujalia baraka katika umri wako. Wayaj'alu albarakata fi rizqika, hujalia baraka katika riziki yako. Wayaj'alu albarakata fi ilmik, na hujalia baraka katika ilmu yako. Wayaj'alu albarakata fi amalik, na hujalia baraka katika ibada zako. Wayaj'alu albarakata fi dhurriyyatik, na hujalia baraka katika watoto wako. Aina ma kunta tusahibuka albaraka, popote ulipo tusahibka albaraka, baraka zinakuwa na wewe. Aina ma tawajjahta, popote unapoelekea. Wa hadha khairun adhimun wa fadlun min Allahi subhanahu wa ta'ala. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rasaili zake nyingi anazianza kwa dua, kama katika usul i'lam rahimakallah, katika usulu thalatha i'lam rahimakallah ni uslubu mzuri sana ambao tunatakiwa tuufuate uslubu huu. Sheikh Rabi hafidhahullah pia ana uslubu huu mara kwa mara, barakallahu fik, barakallahu fik, barakallahu fikum. Ni uslubu mzuri ambao tunatakiwa tuufuate. Kwa hiyo hii ni dua adhim kwamba wa an yaj'alaka mubarakan aina ma kunta, Allah akujalie ni mwenye kubarikiwa popote ulipo. Kisha akazibainisha hizi baraka Sheikhul Fauzan, baraka katika umri wako, baraka katika riziki yako, baraka katika amali zako, baraka katika watoto wako, katika kila jambo. Tusahi aina ma kunta tusahibka albaraka aina ma tawajjahta. Qala wa an yaj'alaka mimman idha u'tiya shakar, na kujalie Allah katika ambao akipewa hushukuru. Wa an yaj'alak mimman idha u'tiya shakar, akujalie katika ambao akipewa hushukuru. Khilafa alladhi idha u'tiya kafara an-ni'ma wa batiraha, kinyume cha yule ambaye akipewa hukufuru ile neema na huifanyia kibri neema hiyo. Wa an yaj'alaka mimman idha u'tiya shakar, akujalie katika ambao wakipewa hushukuru. Muislamu anatakiwa akipewa kitu ana Allah ashukuru, amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kiwe kingi kiwe kidogo. Khilafa alladhi idha u'tiya kafara an-ni'ma wa batiraha, kinyume cha yule ambaye akipewa hukufuru ile neema na huifanyia kibri. Qala fa inna kathiran minan nas idha u'tu an-ni'ma kafaruha wa ankaruha wa sarafuha fi ghairi ta'ati Allahi azza wa jalla. Watu wengi wakipewa neema huzikufuru na huzikanusha, bali na huzifanyia katika isiyokuwa taa ya Allah. Badala ya kumshukuru Allah akafanya taa ya Allah. Yasrifu hadhihi an-ni'ma fi ghairi ta'ati Allahi azza wa jalla fasarat sababan lishaqawatihim, alafu zinakuwa ni sababu ya uovu wao. Amma man yashkur fa inna Allaha yaziduhu, ama anemshukuru Allah, Allah humzidishia neema hizo. Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Allah Mola wenu amekutangazieni kwamba la in shakartum la azidannakum, mkishukuru nitakuzidishieni hizo neema. Kwa sharti ya kuzidishiwa neema Ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na kumshukuru Allah inakuwa kwa ulimi na kwa viungo na kwa moyo. Kumshukuru Allah ni kwa ulimi na kwa viungo na kwa moyoni. Hii ndiyo shukuru. Si kumshukuru ni kusema alhamdulillah peke yake, bali alhamdulillah ni kwa ulimi, halafu kumshukuru kwa viungo, kufanya ibada zake, kumtii Allah subhanahu wa ta'ala katika maamrisho yake na kuacha makatazo yake, ni kumshukuru Allah kwa viungo. Na kumshukuru Allah kwa moyo ni kukiri na kuitakidi kwamba neema zote zinatokana na Allah yeye subhanahu wa ta'ala peke yake. Hii ni kumshukuru kwa moyo, ni kukiri kwamba neema zote zinatokana na Allah subhanahu wa ta'ala, kila neema, si kwa ujanja wa mtu, si kwa kusoma sana mtu, si kwa elimu nyingi, bali neema zote zinatokana na Allah subhanahu wa ta'ala. Wama bikum min ni'ma famin Allah thumma idha massakum adh-dhurru fa ilayhi taj'arun. Hakuna neema yoyote isipokuwa mlionayo isipokuwa inatokana na Allah. Kwa hiyo muumini anatakiwa akipewa neema aishukuru neema ile, kuishukuru kwa ulimi na kwa viungo na kwa moyo wake. Wallahu jalla fi ulah yazidu shakirina min fadlihi wa ihsanihi, na Allah mtukufu huwazidishia wenye kumshukuru kwa fadhila zake na ihsani yake. Wallahu jalla wa ala yazidu shakirina min fadlihi wa ihsanihi. Fa idha aradta almazida min an-ni'am fashkurillaha azza wa jalla, ukitaka ziada ya neema mshukuru Allah azza wa jalla, hapo atakuzidishia. Ni ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala, la in shakartum la azidannakum. Idhan fa idha aradta almazida min an-ni'am fashkurillaha azza wa jalla, ukitaka ziada ya neema mshukuru Allah azza wa jalla. Wa idha aradta zawala an-ni'am fakfurha, ukitaka kuondosha hizo neema zikufuru hizo neema. Na kufuru ni dhiddu shukr, ni kinyume cha kumshukuru Allah ndiyo kufuru. Madha yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala? Wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha min kulli makan fakafarat bi an'ami Allah fa'adhaqaha Allahu libasa al-ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Fakafarat bi an'ami Allah. Allah subhanahu wa ta'ala anapigia mfano miji hiyo, miji iliyokuwa na amani, iliyokuwa na vyakula vinakuja katika miji hiyo kila upande. Yatiha rizquha min kulli makan fakafarat bi an'amillah, ikakufuru neema za Allah, watu wakakufuru neema za Allah. Hakadha al-aya, wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna yatiha rizquha ragadan min kulli makan fakafarat bi an'ami llah faadhaqaha Allahu libasa al-ju'i wal khawf bima kanu yasna'un. Idhan sharti ya kuondolewa neema ni kuzikufuru zile neema. Qala wa idha ibtuliya sabar, akipewa mtihani husubiri. Wa an yaj'alaka Allahu mimman u'tiya shakar wa idha ibtuliya sabar. Allahu jalla wa ala yabtali al-ibada, yabtalihim bil masaib, yabtalihim bil makarih, yabtalihim bil a'da min al-kuffar wal munafiqin.
Allah azza wa jalla huwapa mtihani watu, anawapa mtihani bil masaib, kwa misiba, anawapa mitihani kwa mambo ya kuchukiza, anawapa mtihani kwa maadui ambao ni makafiri na wanafiki. Fayahtajuna ila sabr, wanahitajia subra. Wakipewa mitihani hiyo wanahitajia subra. Wa adami lyasi, na kutokata tamaa. Wa adami lqunuti min rahmatillah, na kutokata tamaa na rehma ya Allah. Wanahitajika baada ya kupewa mitihani, wanahitaji subra, wasubiri na wasikate tamaa na rehma ya Allah. Wayathbutuna ala dinihim, na wathubutu, wathibiti katika dini yao. Wala yatazahzahuna ma'al fitan, wasibabaike pamoja na fitan. Au yastaslimuna lilfitan, au kujisalimisha kwenye hizo fitna. Bali yathbutuna ala dinihim, bali wanatakiwa wathubutu juu ya dini yao. Wayasbirun, na wasubiri, ala ma yuqasuna min al-at'abi fi sabilihi, kwa yale ambayo yanawakumba katika tabu katika njia ya hizo ya dini yao na hizo fitna. Muislamu anatakiwa akipata mtihani wowote asubiri. Mtihani wa shida, mtihani wa maradhi, mtihani wa kila jambo, anatakiwa asubiri, asibabaike wala asilalamike. Bikhilafi alladhi idha ibtulia jaza, kinyume cha yule ambaye akipewa mtihani hulalamika, watasakhata na huchukia, waqanita min rahmatillahi azza wa jalla, na hukata tamaa na rehma ya Allah azza wa jalla. Fahadha yuzadu ibtilaan ila ibtila wa masaiba ila masaib, huyu huzidishiwa mtihani kwenye mtihani na misiba kwenye misiba. Huyu ambaye hana subra analalamika na kubabaika. Mumin anatakiwa akipata mtihani wowote asubiri. Wabashiri sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillah wa inna ilayhi raji'un ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma. Kwa hiyo mumin akipata mtihani wowote atakiwa asubiri. Subra imeumbiwa sisi Waislamu. Aya nyingi katika Qur'an, kama alivyosema Ibn Qayyim, zaidi ya mara 80 Allah ametaja neno la sabr, tena kwa tasrifati za fi'l, fi'li madhi, mudhari, amr, masdar, ismul fa'il, zote zimekuja katika lafdhi la sabr. Wala man sabara wa ghafara inna dhalika la min azmi al-umur fasabrun jamil wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Alfadh mukhtalifa ya neno sabri limekuja katika Quran zaidi ya mara 80 kuwaambia Waislamu wasubiri. Ya ayyuhalladhina amanu sabiru, amr, wasabiru. Kwa hiyo subra imeumbiwa sisi, na subra ni kila mtu, kila mtu atakiwa awe na subra. Wanafunzi wawe na subra, ha? Wanafunzi wawe na subra katika kuhifadhi, katika mudhakara, katika murajaa, kila mahali mwanafunzi anatakiwa awe na subra. Talabul ilm yahtaju ila sabr muda tawila, muda mrefu mtu atafuta ilmu, miaka 10, miaka 20 mtu atafuta ilmu, awe na subra. Kama mtu hana subra hawezi kukaa siku mbili hapa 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 hapa. Sipana sakani nzuri hapa, sakani imetiwa tai, sijui mafeni, sijui nini, unaona. Lakini hivyo hivyo kama hana subra siku mbili akai. Kwa hiyo talabul ilmi yahtaju ila sabr, yahitaji subra. Walillahi alhamdu, wanafunzi wa sasa hivi ni raha, tunasoma katika makapeti hapa, mafeni, hatusikii hata joto joto hapa. Lakini kaifa salaf kanu yatlubuna alilma hakadha? La, joto joto la Madina na Makka, Joto kali, na wanasubra, wanafanya subra huku wanatafuta ilmu, jihad jihad. Lakini sasa hivi mashallah, raha raha sakan kule, raha mafeni na upepo unapiga, unaitwa nini sijui huko baharini, wanafunzi wanalala kwa raha, wataka nini tena? Kwa hiyo subra ni lazima, subra ni lazima katika kuhifadhi, subra ni lazima katika murajaa, katika mudhakara, lazima subra. Mwalimu pia lazima subra kila mahali. Mume awe na subra kwa mke wake, mke awe na subra kwa mume wake, kila kitu, kila mtu. Wanawake watakiwa wawe na subra kwa waume zao, maanake kuna waume wengine siwo. Kuna waume wengine siwo, wanaonyanyasa wanawake. Kwa hiyo wanawake watakiwa wawe na subra pia kwa waume zao, kama wanaume wanavyotakiwa wawe na subra kwa wake zao. Kwa hiyo kila mtu anatakiwa awe na subra, kila mwanadamu. Qala sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha idha ahabba qauman ibtalahum faman radiya falahu ridha wa man sakhita fa alayhi sukhtu. Allah akiwapenda watu huwapa mitihani. Inna Allaha idha ahabba qauman ibtalahum, Allah akiwapenda watu huwapa mitihani. Faman radhiya falahu ridha, mwenye kuridhia ana radhi za Allah. Wa man sakhita, na mwenye kuchukia, fa alayhi sukhtu, ni juu yake machukivu ya Allah. Wa a'dhamu nnasi balaan al-anbiya, na watu wakubwa kwa mitihani ni mitume. Watu waliopata mitihani mikubwa sana ni anbiya, mitume. Thumma al-amthalu fal-amthal, kisha wanaofanana na hao, kisha wanaofanana na hao. Mtu kila alivyo na shida hawezi akashinda shida yaliyokuwa nayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtu kila alivyopata mtihani hawezi kumfikia mtihani wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa hakadha wabtulia, yaqul wabtulia siddiqun, wamepewa mitihani watu wa kweli, watu wanaosema kweli. Wabtulia shuhada, wamepewa mitihani mashahidi. Wabtulia ibadullahi almu'minun lakinnahum sabaru, wamepewa mitihani waja wa Allah waumini, lakini walisubiri. Fahimtum? Walaqad kudhibat rusulun min qablik fasabaru ala ma kudhibu wa udhu hatta atahum nasruna. Mitume wa Allah walikadhibishwa, wakaudhiwa, wakasubiri. Lakinnahum sabaru. Amma almunafiq faqad qala Allahu fihi wa minan nasi man ya'budu Allaha ala harf, ay ala taraf. Kuna katika watu wanaomwabudu Allah kwa ncha ncha. Fa in asabahu khairun itma'anna bihi, ikimpata khairi hutulizana na hufurahika. Wa in asabatuhu fitna inqalaba ala wajhihi, ikimpata fitna inqalaba ala wajhihi, hugeuka kiusouso. Khasira dunya wal akhirah, huyo anapata hasara ya duniani na akhira. Dhalika huwa alkhusranul mubin, hiyo ndiyo hasara iliyo wazi. Fadunya laysat daiman na'iman wa tarafan wa maladhat wa sururan wa nasra, laysat daiman hakadha. Dunia si daiman kwamba ni starehe na raha na vitu vya ladha na furaha na nusra, si daiman hivyo. Hayo ni mambo ya peponi hayo. Hayo ndiyo mambo peponi, kwamba ni furaha tupu, hakuna kukasirika kule, hakuna hata mawazo hakuna. Naam.
Ni furaha tu. Ufikiria nini sasa? Utakuwa na mawazo ya nini? Ni raha na furaha tu za daiman. Sasa dunia si hivyo, ni kinyume cha peponi. Laysat daiman naiman wa tarafan wa maladhat wa sururan wa nasran. Dunia mara huzuni, mara msiba, mara matatizo, mara maradhi, ndiyo dunia hii. Allahu yudawiluha baina al-ibad, Allah subhanahu wa ta'ala anaibadilisha baina ya watu. As-sahaba afdalul umma madha jara alayhim min al-ibtilai wal-imtihan, masahaba ambao ni bora wa umma baada ya anbiya, baada ya mitume, mitihani mingapi imewapitia masahaba? As-sahabatu afdalul umma madha jara alayhim min al-ibtilai wal-imtihan. Qala Allah ta'ala wa tilka al-ayyamu nudawiluha baina an-nas. Falyuwattin al-'abdu nafsahu annahu idha ibtuliya fa inna hadha laysa khassan bihi. Mtu aimakinishe nafsi yake akipewa mtihani. Falyuwattin al-'abdu nafsahu annahu idha ibtuliya fa inna hadha laysa khassan bihi. Mtu aimakinishe nafsi yake kwamba akipewa mtihani, mtihani huu si wenye kumhusu yeye peke yake. Fahadha sabaqa liauliyai llah, umetangulia kwa wapenzi wa Allah, mitume na wengineo. Wapenzi wa Allah wamepewa mitihani, je sisi? Falyuwattin nafsahu wayasbir wayantadhir alfaraja min Allahi ta'ala, aimakinishe nafsi yake, asubiri, angojee faraja kutokana na Allah mtukufu. Wal aqibatu lilmuttaqin, na mwisho mzuri ni wa wenye taqwa. Qala wa idha adhnaba astaghfar, wa idha adhnaba astaghfar. Allah kujalie katika wale ambao akifanya madhambi hutaka maghfira. Amma alladhi idha adhnaba la yastaghfir wa yastazidu min adh-dhunub fahadha shaqiyun wal iyadhu billah. Ama yule anayefanya dhambi na haombi maghfira kwa Allah, bali anazidisha madhambi, huyu ni shaqi, huyu ni muovu, wal iyadhu billah. Lakini al-abdu al-mu'min kullama sadara minhu dhanbun badara bitauba, lakini mu'min kila inapotokana na yeye dhambi hufanya haraka kutubia, kila anapofanya dhambi hutubia. Huyu ndio mu'min. Walladhina idha fa'alu fahisha au dhalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru lidhunubihim waman yaghfiru dhunuba illa Allah. Na wale ambao wakifanya maovu au wakizidhulumu nafsi zao, dhakarullah, humtaja Allah, humkumbuka Allah, fastaghfaru lidhunubihim, wakaomba maghfira kwa madhambi yao. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah, nani anayesamehe madhambi isipokuwa Allah? Allah subhanahu wa ta'ala akiwasifu wale muttaqin, walladhina idha fa'alu fahisha au dhalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru lidhunubihim waman yaghfiru dhunuba illa Allah walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Thumma qala ta'ala innama at-taubatu ala Allah lilladhina ya'maluna as-su'a bijahala thumma yatubuna min qarib. Innama at-taubatu ala Allah, toba kwa Allah ni ya wale wenye kufanya maovu bijahala. Yaqulu huna Sheikh, waljahala laysa maanaha adama alilmi, jahala si maana yake kutokuwa na ilmu.
Lianna aljahila la yuakhadhu, sababu mtu mjinga haadhibiwi. Lakini aljahalatu huna hiya dhiddu alhilmi, lakini jahala hapa ni kinyume cha hilmu, upole. Fakullu man asa Allah fahuwa jahil, bimaana naqisil ilmi, kila mwenye kumwasi Allah ni jahil, kwa maana mwenye kupungua hilmu. Wa naqisil aqliya, na ni mpungufu wa akili. Wa naqisil insaniya, na ni mpungufu wa utu. Kila mwenye kumwasi Allah. Waqad yakunu aliman lakinahu jahilun min nahiyatin ukhra, huenda akawa ni mjuzi lakini ni mjinga kwa upande mwingine. Min nahiyati annahu laysa indahu hilmun wala thabatun fil umur, ni mjinga kwa upande huu, kwa upande wa kwamba hana hilmu, hana upole wala hana thabat katika mambo. Innama at-taubatu ala Allahi lilladhina ya'maluna as-su'a bijahala thumma yatubuna min qarib, yani kullama adhnabu istaghfaru, kila wanapofanya madhambi huomba maghfira, ndio thumma yatubuna min qarib. Ma hunaka ahadun ma'sumun min adh-dhunub, hakuna yoyote ambaye amehifadhiwa na madhambi. Lakin alhamdulillah anna Allah fataha baba tauba, lakini Allah amefungua mlango wa tauba. Fa'ala al-abdi idha adhnaba an yubadira bitauba, ni juu ya mtu akifanya madhambi afanye haraka kutubia. Lakin idha lam yatub wa lam yastaghfir fahadhihi alamatu shaqa, lakini akitubia, asipotubia na asipotaka maghfira, hii ni alama ya kwamba huyo ni mtu muovu. Lakini mtu mumin akifanya madhambi haraka haraka anatubia, ndivyo anavyotakiwa kila mumin. Waqad yaqnatu min rahmatillah wa yatihi ash-shaytan wa yaqulu lahu laysa laka tauba, huenda akakata tamaa na rehma ya Allah na sheitani akamjia akamwambia, wewe huna toba, madhambi hayo uliyoyafanya wewe huna toba tena wewe. Sheitani anamtia wasiwasi na kumwambia wewe husamehewi tena madhambi. Ndio waqad yaqnatu min rahmatillah wa yatihi shaitan wa yaqulu lahu laysa laka tauba. Na qunut min rahmatillah ni katika kabair, ni katika madhambi makubwa kukata tamaa na rehma ya Allah. Kwa Muislamu anatakiwa asiwe na qunut min rahmatillah, kukata tamaa na rehma ya Allah. Anatakiwa Muislamu amdhanie vizuri Allah subhanahu wa ta'ala kwamba atamsamehe madhambi yake, asikate tamaa kwamba dhambi yangu mimi ile niliyoifanya sijui kama nitasamehewa. Hiyo ni qunut min rahmati rabbi. Waman yaqnatu min rahmati rabbih illa dhallun, hawakati tamaa na rehma ya Mola wao isipokuwa wenye kupotea. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan, hadhihi al-umuru thalath, haya mambo matatu, idha u'tiya shakar wa idha ibtuliya sabar wa idha adhnaba astaghfar, hiya unwanu saada. Mambo haya matatu ndiyo anwani ya furaha ya duniani na akhera. Mtu akipewa amshukuru Allah, akipewa mtihani kusubiri, na akifanya madhambi haraka haraka kutaka msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mambo haya matatu hiya unwanu saada. Man wufiqa laha nala saada, mwenye kuwafikishwa kwa mambo haya matatu atapata furaha. Waman hurima minha au baadhiha fa innahu shaqiyun, mwenye kunyimwa na mambo haya matatu au baadhi yake, huyo ni muovu. Wazi hadha. Thumma qala Sheikh Muhammad Ibn Abdul Wahhab rahimahullah, i'lam arshadaka Allahu li ta'atihi, jua Allah akuongoze kwenye taa yake. Anna alhanifiyata millata Ibrahima an ta'budu Allaha mukhlisan lahu ddin, jua Allah akuongoze kwenye taa yake kwamba alhanifia, mila ya Ibrahim, ni kumwabudu Allah hali ya kumtakasia yeye dini. Jua kwamba alhanifia, mila ya Ibrahim, dini ya Ibrahim ni kumwabudu Allah, ni kumpwekesha Allah hali ya kumtakasia yeye dini. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, i'lam arshadaka Allah, hadha du'aun min ash-shaykh rahimahullah. Hii ni dua inayotokana na Sheikh al-Islam rahimahullah. Wa hakadha yanbaghi lilmuallimi an yad'uwa lilmutaallim, hivi ndivyo inavyotakikana kwa mwalimu amwombee mwanafunzi. Mwalimu anatakiwa amwombee mara kwa mara mwanafunzi dua kama hizi, lakini sio mwalimu kwamba ukiwafundisha wanafunzi basi ni matusi hapo, ya himar, ya kalb. Hakuna namna hiyo bwana. Ualimu wa vipi huo? Lete koto, lete bakora, chapa chapa tena. Hakuonekani hapa mafujo wala nani, fimbo tu. Hakuna ualimu namna hiyo bwana. Idhan wa hakadha yanbaghi lilmuallimi an yad'uwa lilmutaallim, wa ta'atu Allahi ma'naha imtithalu awamirihi wajtinabu nawahihi. Anafasiri pale i'lam arshadaka Allahu li ta'atihi, anafasiri wa ta'atu Allahi ma'naha imtithalu awamirihi wajtinabu nawahihi, kufuata maamrisho yake, kutekeleza maamrisho yake na kujiepusha na makatazo yake. Kwa hiyo jua anna alhanifiyata millata Ibrahima, jua kwamba alhanifia dini ya Ibrahim ni kumpwekesha Allah hali ya kumtakasia yeye dini. Allahu jalla wa ala amara nabiyana bittibai millati Ibrahim. Allah jalla wa ala amemwamrisha mtume wetu kufuata mila ya Ibrahim. Qala ta'ala thumma awhayna ilayka anittabi' millata Ibrahima hanifa wama kana minal mushrikin, kisha tukakupa wahi kwamba uifuate dini ya Ibrahima hanifan, na hakuwa Ibrahim katika washirikina. Alhanifia millatul hanif wa huwa Ibrahimu alayhi salam. Alhanifia maana yake ni mila ya alhanif. Na mani alhanif? Alhanif huwa Ibrahimu alayhi salatu wassalam, ndiye alhanif. Walhanifu huwa almuqbilu ala Allah almu'ridu amma siwahu, ni yule mwenye kumwelekea Allah na mwenye kukataa kisichokuwa Allah. Huyu ndio alhanif. Huwa almuqbilu ala Allah almu'ridu amma siwahu, hadha huwa alhanif, almuqbilu ala Allah biqalbihi wa a'malihi wa niyatihi wa maqasidihi kulliha lillah, ni mwenye kumwelekea Allah kwa moyo wake na vitendo vyake na nia zake na makusudio yake yote anamuelekea Allah. Almu'ridhu amma siwa, Mwenye kukataa visivyokuwa Allah. Wallahu amarana bittibai millati Ibrahim, na Allah ametuamrisha kufuata hii mila na dini ya Ibrahim. Kwa nini Ibrahimu ameitwa al-Hanif? Kwa sababu alikataa dini ya wazee wake. Wa idh qala Ibrahimu liabihi wa qaumihi innani bara'un mimma ta'budun illa alladhi fatarani fa innahu sayahdin. Wa idh qala Ibrahimu liabihi Azara atattakhidhu asnaman, atattakhidhu aya asnaman aliha. Idhan Ibrahim al-Hanif amekataa dini za wazee wake, akamwelekea Allah subhanahu wa ta'ala kwa moyo wake na amali zake na nia yake. Idhan wallahu amarana bittibai millati Ibrahim, Allah ametuamrisha kufuata dini hii ya Ibrahim. Wama ja'ala alaykum fi ddini min haraj millata abikum Ibrahim, Allah hakukujalieni katika dini hii uzito wowote, dini ya baba yenu Ibrahim. Wa millatu Ibrahim an ta'budu Allaha wahdah mukhlisan lahu ddin, hadhihi alhanifiyya, ni kumpwekesha Allah peke yake, kumwabudu Allah peke yake, hali ya kumtakasia yeye dini. Hii ndiyo alhanifiyya. Ma qala an ta'budu Allah faqat, bal qal mukhlisan lahu ddin, hali ya kumtakasia yeye dini, yani watajtaniba shirki, na ujiepushe na ushirikina. Lianna alibadata idha khalataha shirku batalat, sababu ibada ikichanganyikana na ushirikina ibada hiyo hubatilika. Fala takunu ibada illa idha kanat salimatan min ashirki alakbari wal asghari, ibada haiwi ni ibada isipokuwa ikisalimika na ushirikina mkubwa na ushirikina mdogo. Kwa ndio maana ameongezea mukhlisan lahu ddin, kama qala taala wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin hunafa, hawakuamrishwa watu isipokuwa wampwekeshe Allah hali ya kumtakasia dini, hunafa, hali ya kumwelekea Allah na kuepukana na kila kisichokuwa Allah. Hunafa jamu hanif, wa huwa almukhlisu lillahi azza wa jalla, ni mwenye kumtakasia Allah azza wa jalla. Idhan hunafa, hali ya kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala ibada hizo. Wa hadhihi alibada amara Allahu biha jamia alkhalq, na ibada hii Allah amewaamrisha viumbe vyote, kama qala ta'ala wama khalaqtu aljinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu isipokuwa wanipwekeshe mimi. Wa maana ya'budun yufriduni bil ibada, wanipwekeshe kwa kuniabudu. Falhikmatu min khalqi lkhalqi annahum ya'buduna Allaha azza wa jalla mukhlisina lahu ddin. Hikma ya kuumba viumbe ni kwamba viumbe hao wampwekeshe Allah azza wa jalla hali ya kumtakasia yeye dini. Minhum man imtathala wa minhum man lam yamtathil, kuna katika viumbe hao waliofuata amri hiyo na kuna katika viumbe hao ambao hawajafuata. Lakin alhikmatu min khalqihim hiya hadhihi, lakini hikma ya kuumbwa kwao ni hii. Hikma ya kuumbwa kwao ni hii. Ni ipi? Ni ipi hikma ya kuumbwa viumbe majini na watu? Ni ipi?
Liyabuduhu. Sawa sawa. Unajua mtu ikiwa angalia chini ujue huyo afikiria mwingine. Tayib. Idhan lian lakin alhikmatu min khalqihim hiya hadhihi alibada. Falladhi ya'budu ghayra Allah, ambaye anamwabudu asiyekuwa Allah, mukhalifun lilhikmati min khalqi alkhalqi, ni mwenye kukhalif hikma hii ya kuumba viumbe. Wa mukhalifun lilamri washar'i, pia amekhalifu amri na amekhalifu sheria. Ambaye anaabudu asiyekuwa Allah, mukhalifun lilhikmati min khalqi lkhalqi wa mukhalifun lilamri washar'i. Tosha, tutakuja kuanzia insha Allah. Wa Ibrahim huwa abul anbiya alladhina ja'u min ba'dihi fakulluhum min dhurriyyatihi. Tutakuja kuanzia hapa wiki ijayo insha Allah. Allahu a'lam.